Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Ni mwendo wa takriban dakika 45 kutoka Sengerema mjini kuelekea kijiji na kata ya Kasenyi au katika wilaya hii ya Sengerema, ambapo wanaume hawa wamepiga kambi katika ofisi ya afisa mtendaji wa kata hii ili kuendesha zoezi la kuwasaka fisi ambao hivi karibuni wamesababisha maafa ya kuua watoto wawili na kujeruhi mwanafunzi wa shule ya sekondari Nyamahona. Ni hapa ambapo wananchi hawa wamejizatiti kweli kweli, ambapo jumla ya magunia 45 ya nafaka yamekusanywa kwa hiari ili kuwezesha zoezi hili. Mbali na nafaka, fedha taslimu shilingi milioni 3,100,000 zimepatikana ili kuwezesha zoezi hili. Mbali na jitihada hizo, wawindaji wa jadi kutoka wilaya ya Misungwi wamealikwa kuja kusaidia zoezi hili.
Kwa majina naitwa Tryphon Shilekelo, diwani kata ya Kasenyi. Ninasema katika kata yangu, kata ya Kasenyi imekumbwa na matatizo mengi, likiwemo la kipindupindu. Limetoka la kipindupindu wakaanza wanyama wakali ambayo wanaitwa mnyama fisi. Mnyama huyu, wanyama hawa fisi wakaanza kushambulia binadamu. Mwezi wa pili nikapigiwa simu nikiwa nyumbani kwamba tumepata changamoto na tatizo kubwa. Kuna mtoto wa umri wa miaka 6 ameng'atwa na fisi na akapoteza maisha, na fisi ikambeba, ila kuna wananchi wenye uzalendo, wenye nia njema wakaanza kumkimbiza fisi, mtoto huyo akatupwa, lakini akawa ameliwa kichwa. Kwa hiyo mimi nilipofika kuja kushuhudia, kwa kweli kitendo hiki kilinisikitisha na ni kitendo cha kinyama kweli kweli. Kwa hiyo nilipofika tukamaliza maziko tukakaa, baadaye tukakubaliana na uongozi wa kata kwamba tuitishe ODC ya dharura ili tuone sasa tunafanyaje. Tulipokaa tukaandika mtasari kumwomba mkurugenzi afisa misitu ili waone sasa kata hii imekumbwa na majukumu. Mimi kwa umri wangu nilionao sijawahi kuona fisi inakula mtu. Nikaanzia kuona hapo, ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hiyo hili jambo likawa na usiriasi mkubwa na mwitikio mkubwa, na tukakubaliana na tukaomba ushirikiano wa halmashauri. Halmashauri wakaona, wakatumwa wataalamu kuja kuwinda, lakini walipotumwa fedha za Kitanzania zimepatikana milioni 3 kama 100,000 na magunia 45 za mahindi. Hao watu tukawapa sasa fedha hizo. Mimi kama mwenyekiti wa maendeleo nikatoa gari langu na mafuta kuwafuata, kuwatoa Nyamasare kuwaleta katika kata ya Kasenyi. Walifika tarehe 21. Walipofika tarehe 21 ilikuwa ni jioni, wakalala. Kwa hiyo zoezi likaanza tarehe 22, wakaingia kazini. Lakini walipoingia kazini, lakini mafanikio ya leo sasa, wote ambaye tuko hapa kwenye umma na mkutano mzima na tumeshuhudia hawa wanyama wamepatikana, wanyama wanne, wawili ni wakubwa sana, mmoja ameandikwa na chata Bungonya, wa pili ana hereni kubwa. Kwa hiyo mwandishi wa habari, ni kitendo ambacho tunasikitika sana na ni kitendo ambacho kinaumiza sana. Kwa hiyo tuombe katika serikali yetu ambayo ikiongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kiongozi rais wetu wa awamu ya sita, ni rais mzalendo na mchapakazi na ni mzalendo wa hali ya juu. Kwa hiyo tuombe kwa ushirikiano, zoezi bado linaendelea, ingalau siku zao za makubaliano kwa siku ya leo inatakiwa walipwe fedha zao. Tulikubaliana siku 4, siku zao zimeisha. Lakini kwa uchungu, mimi kama kijana wao, diwani mwenye eneo husika, nataka nikae nao na mtendaji wa kata na uongozi wa ODC, tuombe zoezi lizidi kuongezwa na lifanyike. Lakini niwashukuru sana wananchi na kuwapa pole kwa sababu wamejeruhiwa. Kuna mwanafunzi mmoja kidato cha kwanza ambaye anasoma Nyamahona sekondari, na yeye ilimkosa kosa, lakini watu wakawai akaokoa maisha. Lakini tena kuna mtoto wa miaka kama 7 na yeye tena ilimng'ata na akapoteza maisha, yeye ilimla kabisa. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Mimi niwaombe sana, niombe wananchi katika wilaya ya Sengerema, mkoa, hata ikiwa mpaka taifa nzima, tuna changamoto kubwa. Kwa hiyo niombe watuunge mkono na watupe ushirikiano.
Kwa majina naitwa Esther Petro Kalimbula, mkazi wa kijiji cha Kasenyi, kata ya Kasenyi, na ni katibu wa siasa na uenezi tawi la Kasenyi. Kwa niaba ya wanawake tunasikitika mno watoto wetu wanapokuwa wanaenda shule halafu wanajeruhiwa na fisi na wengine kuuawa. Chama cha Mapinduzi hatuko tayari kwa jambo hilo. Kikubwa tunamuomba Mheshimiwa Diwani kwa nguvu zake zote alizozionyesha kwa wananchi wake na kuwapenda, tumuombe hawa watu wanaowaua fisi waende. Watoto wanaosoma shule ya sekondari Nyamahona, watoto wanaachiwa muda wa saa 9 wanashindwa kusoma kuendelea na masomo yao ya jioni kwa sababu ya fisi. Tuwaombe serikali ilione hili, na Chama cha Mapinduzi kiko pamoja na wananchi, pamoja na kushirikiana na serikali. Serikali ilione hili, hususani hawa wenzetu hawa wa maliasili, wafanye hata msaada kuwasindikiza hawa wanaoua fisi, wasindikize maeneo wanakopatikana hawa fisi, maana fisi hawapatikani hapa karibu, na hizi fisi wamejificha, wako mbali. Chama cha Mapinduzi tutashukuru kama hao wenzetu wanao fisi wataendelea kuwepo. Asanteni sana.
Kwa majina ninaitwa Juma Bupamba, ni mtendaji wa kijiji cha Kasenyi, kata ya Kasenyi, wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Tukio hili lililotendeka leo kwanza ni tukio la ajabu na la kusikitisha, lakini tu niseme historia nzima ya uwindaji. Wawindaji hawa wametoka wilaya ya Misungwi kule Bulima, walifika kwetu hapa Kasenyi tarehe 21 ya mwezi wa 3, lakini kazi ilianza tarehe 22. Kwa hiyo walivyokwenda kuwinda hiyo siku ya tarehe 22 hawakubahatika kupata fisi. Kesho yake tarehe 23 walipokwenda kwenye mawindo walibahatika kuua fisi mmoja waliyemkuta kwenye msitu wa Katunguru Mbaragane pale kwenye miti ya mikaritusi, na baadaye fisi huyo walimkurupusha akakimbia akaelekea kwenye mbuga ya Mpunga akavuka kwenda Nyankorongo, lakini baada ya hapo walimfukuza wakaenda kumuua alipokuwa amefika Nyamiriro. Kwa hiyo naye pia baada ya kumuua alifuatwa na kuletwa hapa Kasenyi. Jana windo lilifanyika, lakini kidogo hali ya hewa haikuwa rafiki, walikumbana na mvua sana iliyonyesha kwa wingi, kwa hiyo hatukufanikiwa. Leo tarehe 25 wawindaji hawa wameondoka kwenda kuwinda wakaelekea maeneo ya kata ya Nyamazugo, lakini wamebahatika kuwaua fisi jumla 4.
Jina langu naitwa Ngungu Manyama, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kasenyi, kata ya Kasenyi, tarafa ya Katunguru, wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Tukio hili limekuwa likijirudia rudia katika kijiji chetu. Kwanza kabisa mtoto mmoja alianza kuliwa katika eneo la Kasahunga, akang'atwa na fisi, lakini wananchi kwa ushirikiano waliweza kuokoa mwili wa marehemu huyo. Alikuwa ni mtoto wa kike, mtoto wa miaka 6. Lakini kutokana na hali hiyo sasa, Fisi hawa wameendelea kuharibu, yani kusumbua jamii yetu hii. Lakini wananchi tukiwa tunafanya nao mikutano, wamehamasika na kuamua kuchanga michango yao kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii. Tumechanga kila kaya shilingi 2,000, lakini pia mwananchi akajitolea kutoa koronto moja kwa maana ya kilo 4 za mahindi kila kaya. Kwa hiyo shughuli hii ndivyo ilivyokwenda, na wawindaji hawa tumezungumza nao tukakubaliana, na tarehe 21 mwezi huu wa 3 tuliwaleta rasmi katika kuanza hiyo shughuli, na mpaka leo nafikiri tutakuwa tumekamilisha kuwafanikisha wanyama hao wakali watano, kwa sababu mara ya kwanza tuliua fisi mmoja, lakini leo wameuawa fisi wanne. Kwa hiyo tumekuwa na jumla ya fisi watano katika shughuli ya siku 4. Kwa hiyo sisi tunashukuru, lakini pia tunashukuru sasa, tunaomba sasa wale wote wanaoweza kutuunga mkono katika shughuli hii basi watuunge mkono, kwa sababu hili limekuwa ni janga, watu wetu wanazidi kupotea, lakini hata mali zetu mfano mbuzi wanaendelea kuteketea. Kwa hiyo kwa yeyote anayeona kwamba hili swala ni zito, basi tunaomba ushirikiano waweze kutuunga mkono.
Naitwa Juma Ndemeja,
Ndio, tueleze.
ni katibu wa wawindaji Misungwi, kata ya Mbalika. Mimi nimekuja huku kwenye kazi ya kuwinda wanyama, nimeshughulika kwa muda wa siku 4 na mpaka sasa nimeua wafisi 4. Kwa hiyo wananchi, kama bado mnazidi kusema kwamba niendelee, na waombeni nyinyi. Mimi ni kazi ambayo nimepewa na nafikiri kama na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimeteuliwa kusaidia wananchi popote pale katika mikoa yote. Nimezunguka matawi mengi na mikoa mingi nikishughulika na swala kama hili, na sasa nazidi kuendelea na kazi ambayo nimeifanya kwa siku ya leo. Nimeua fisi kama 4. Kuna mwingine ana jina lake ameandikwa mzaliwa wa Bongo Ibongonya, na mwingine ana hereni ya Simba.
Bongonya
Kwa hiyo wananchi, na waomba munipe swala hilo ili nilishughulikie mpaka mwisho, msiwe mnasumbuka wananchi wenzangu. Asanteni.
Na Bungonya, kwa maana wana majina yao. Bungonya wapo na Nyamazugo chini kweli kwa Gedeko wapo, na huko huko tulipokuwa tumeenda Nyamabano wapo, ndio mapango yao. Na vile vile Kasahunga wanatumia kuja kuchukua kama mboga. Hii Kijuka Nyanguku na penyewe kuna mapango wapo.
Nini ushauri wako na wito wako kama kamanda wa eneo hilo la Nyamazugo?
Serikali ilione kwa hali ya juu sana, macho matatu tunavyosema, ili lisaidie vizuri zaidi, kwa sababu upo na ushirikina na watu wanaokuja kuwinda na wenyewe vile vile waweke kipaumbele tu, kwa sababu kama ni bunduki tu hatuwezi kuwatoa mle ndani ya.
Tuko hapa kwa ajili ya doria ambayo ya kuzuia wanyama wakali na waharibifu hususan fisi ambao imekuwa ni kero kwa wananchi wa hili eneo. Kwa ujumla ni zoezi linatia moyo kwa sababu mafanikio yapo. Tumefanikisha kupata jumla fisi wa 5. Kwa hiyo zoezi tunaona linaendelea vizuri. Kiuhalisia kwa sababu ushirikiano wanao, kwa kuwa ushirikiano wanao, basi sisi pia kwa upande wetu tunazidi kuhamasika na inatia moyo kuongeza juhudi kwa kazi hii ili tuweze kufanikiwa zaidi. Wito wangu ni kwamba kutokana na hili janga limetokea katika hili eneo, basi tunaomba wananchi yani wazazi wa watoto wasio wanawatuma watoto kwa mida ya asubuhi sana au jioni usiku kwa ajili ya usalama wao.
Kutoka kijiji na kata ya Kasenyi, mimi ni Peter Maresa na ripotia Mwanamteule.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.